Zungumza na Movich Mtanzania alikuwepo pia hapa kushuhudia mchezo wa leo Tanzania tukifuzu kwenda AFCON tukiwafunga Guinea goli 1-0. Karibu tumsikie Movich ana lipi la kuzungumza baada ya mchezo huo kumalizika. Vipi?
Yaani Mtanzania halisi, mzalendo.
Ndio wewe.
Ndo mimi, kwa sababu mechi ya Kongo nilitoa hamasa kwa Tanzania tuisupport timu yetu, lakini pia safari bado tunaweza tukafuzu kwa namna ambavyo ratiba ipo. Ndicho ambacho kimekuja kutokea. Wengi walikatia tamaa. Unajua katika mpira wa miguu wanasema mpira wa miguu sio dobwi. Unaweka tu 200 unapata hela zako. Mpira wa miguu una process zake. Unaweza ukafungwa mechi hii, ukapiga mahesabu mechi zinazokuja, ukaenda kufuzu. Sisi tumeshinda mechi mbili mfululizo za mechi ya nafikiri mechi za mwisho dhidi ya Ethiopia tulivyotoka Kongo na leo dhidi ya Guinea hapa na tumeweza kufuzu. Kwa hiyo kinachohitajika ni hicho, yani kwamba unapoamua kusupport timu yako support mpaka mwisho. Yani Tanzania mpaka anakapotoka ndo ametoka, lakini hivi hivi huwezi tu kusema Tanzania ametoka. So far nipongeze timu yetu ya taifa, wachezaji, benchi la ufundi, Hemed Morocco, kocha ambaye angesikiliza maneno angetoka katika kama angesikiliza maneno angetoka katika reli kwa namna ambavyo alivyoweza kushambuliwa, lakini umeona ameweza kukomaa kwa kusema kwamba mimi naendelea na hii timu. Ndicho ambacho kipo. Tulitoa tu baadhi ya marekebisho kwa wachezaji wetu wengine wale wazuri ambao ni tegemezi la taifa. Mtu kama Simon Msuva ambaye anakimbilia kuweka rekodi ya kuwa mfungaji bora muda wote, mtu kama Mbwana Samatta aweze kurudishwa, lakini umeona mtu kama Kapombe, mtu kama Aishi Manula ni wachezaji ambao wenye uzoefu, wamecheza mechi nyingi kubwa, mechi ambazo ni nzuri, na ndicho ambacho kimeweza kutokea. Yaani ni baadhi ya wachezaji ambao leo wameweza kutubeba. Umeona Aishi Manula amefanya saves nyingi sana. Hakupata muda mwingi wa kucheza katikati, lakini umeona leo ameonyesha kwamba kwa nini yeye ni Manula, kwa nini yeye ni Tanzania One. Lakini unakuja kwa mtu kama Msuva, unaona namna ambavyo anaweza kujiposition, anaweza kujiposition vizuri sana. Yaani muda ambao mpira unajua unatokea wapi, basi naye anaweza kutoka. Sijui kama unanielewa. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini all in all, pongezi hizi nimpelekee rais wa TFF Karia, amekuwa rais ambaye mwenye mafanikio. Umeona tumeweza kufuzu, tumeweza kufuzu takriban huu msimu wa pili, si msimu wa tatu chini yake. Mimi ingekuwa ni kwa ridhaa yangu, ningetamani kumuona Karia akiendelea kuongoza zaidi na zaidi, kwa sababu amekuwa ni rais mwenye mafanikio makubwa sana. Taifa letu lilipotoka sasa hivi, ari ya mchezo umekuwa ni mkubwa sana, lakini leo umeona vibe la Tanzania ni wengi sana kwa sababu Full house, kwa sababu ya rais wetu wa nchi Samia Suluhu Hassan amesema Watanzania wakapate furaha na hatujamwangusha.
Full house.
Watanzania leo walikuwa wanashangilia. Unajua mimi ushindi huu napeleka kwa Watanzania wote, kwa sababu kuna muda unaona Mzize aliumia, kuna muda unaona kama wachezaji wamekata tamaa, lakini ile vibe ya kushangilia kidogo liliwatisha hadi Guinea kwamba ai bwana, jamaa leo hata tukiwafunga anaweza akatupiga nje. Kwa hiyo walikuwa na uoga kwa sababu tulikuwa tuna vibe kubwa sana. Ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo all in all ni kwamba mchezo unaleta watu pamoja, tunafanya ushirikiano mzuri, tunaenda katika makundi. Rekodi yetu ni kwamba msimu uliopita katika makundi ambayo yamepita hatukuweza kupata pointi hata moja, lakini tulienda kujifunza. Msimu huu 2025 tunapoingia kwenye makundi angalau tukapate alama, kwa sababu wanasema unapoenda mara ya kwanza ukaanguka, angalia mara ya pili. AFCON iliyopita tulicheza michezo yote tulifungwa, lakini michuano hii sasa ikatumika kama somo kwamba Watanzania safari hii tunahitaji tukavune alama, kwa sababu 2027 sisi tutakuwa wenyeji wa kuandaa michuano hii. Kwa hiyo automatic tuna nafasi yetu. Kwa hiyo tukapata uzoefu ambao tunaweza kutusaidia. Kwa hiyo all in all wachezaji wamepambana wote, pongezi kwao wote, wamevuja jasho lao lote. Hii ndio Tanzania ambayo tunahitaji. Yaani isiwe leo unapata vizuri, kesho tena mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Kama tumeamua kubadilika, kama tumeamua kuipambania taifa letu, basi tuendelee kuipambania taifa letu. Kusiwe na ile misunderstanding, yani kiwango cha Tanzania leo tunakuja vizuri, msimu mechi zinazokuja tunahamasika, tunakuja kipigo. Yani kama tumeamua na huu moto tuendelee nao. Moja, tumwamini Hemed Morocco, Mtanzania mwenzetu, aendelee kutupa furaha, amani, kwa sababu michezo inatoa stress. Watu wamekuja na matatizo yao mengi, lakini ukiona timu yako inashinda, angalau kuna kitu ambacho unakuwa umejifunza.
Mara mwisho Movich kushuhudia Stars ikiwa full house, unakumbuka ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mechi ya Uganda kama unaikumbuka ile.
Miaka mingapi?
Miaka mingi imepita.
Na pengine leo ulitegemea?
Sikutegemea kwa sababu ilikuwa ni saa 10. Watanzania wengi wenye kazi, wasio na kazi, waliojiajiri, saa 10 ni muda wa kutafuta hela. Lakini angalau hii mama alivyosema, jamani Tanzania twendeni tukaisupport.
Angalau imechangia kwa asilimia kubwa, kwa sababu mechi ya saa 10 hata tungeweka kiingilio kujaa ni uongo. Yaani angalau kwenye mechi ya saa 11, 12 kama ni siku ya katikati, lakini saa 1, saa 2, lakini ingekuwa weekend sawa, lakini leo umeona Watanzania wameacha kazi zao wamekuja kuisupport. Kwa hiyo mama akisema jamani ni bure, unaangalia rais amesema kuna kitu gani special, lazima tuende. Kwa hiyo hatukutegemea kama utajaa, lakini imeweza kujaa na imesaidia, imelipa. Yaani ushindi wa leo ni ushindi wa full house, yani ushindi wa Tanzania wote, kwa sababu tulikuwa tunazomea, tulikuwa tunashangilia wote na imesaidia. Pengine tungekuja chache, hata Guinea kidogo wamepata nguvu. Yes. Yaani kuna muda umeona mtu tunaambia wale watoto ambao wanachukua mipira, usirushe kwanza, subiri, unajua ile vurugu na ya kuchelewesha.
Chelewesha baada ya kupata goli hapo.
Baada ya kupata goli, subiri. Kwa hiyo ile vibe, unajua bwana, faida ya kucheza nyumbani ndio hii. Yaani unajua ukiwa nyumbani unacheza, Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri sana.